Sheikh kwema?
Yes, kwema nakwaje mzee?
Safi, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda babu.
Hatimaye dada yetu Wema Sepetu ameweza kuheshimisha taifa, lakini pia tumeona JB alifurahi baada ya kupata mjukuu wake wa kwanza.
Yes, Wema ni kipenzi cha wengi Tanzania. Wema ni role model wa wanawake wengi, waigizaji, mamis, watu wengi ambao wanafanya vitu ambavyo Wema anavifanya ni role model. Wema ni kipenzi cha Tanzania. Kwa hivyo Mungu kumjalia kupata mtoto imekuwa furaha pia kwa watu wengi, lakini pia wale baadhi ambao walikuwa wakim criticize, wakimtakia na mabaya na nini na vitu kama hivyo. Unajua kuna baadhi ya watu wanafurahia changamoto za watu. So Wema kwa kipindi ambacho alichopitia, kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanaenjoy sana kwa sababu wanaona hii ndio weakness yake. Yes. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuseme alhamdulillah, sio tu JB, hata sisi wengine tumepata maanko na vitu kama hivyo. Yes. Kwa hiyo nimpongeze Wema, nimpongeze pia Whozu kwa kutuheshimisha wanaume.
Chambuzi, pengine issue ambayo tumekutafuta leo ni kuzungumza juu ya swala Harmonize. Harmonize amekuwa ni mtu ambaye kuna namna pia ana muattack Diamond, lakini pia watu wanadai kwamba ni yuko sawa, wengine wanadai kwamba hayuko sawa. Pengine kama chambuzi kwa swala hilo ambalo Harmonize ameweza kutrend siku kadhaa hapa kupitia mitandao ya kijamii jana juzi na hata leo hii, unalizungumziaje swala hilo chambuzi?
Harmonize, mimi nasema hatoacha kumwattack Diamond kwa sababu Harmonize kuna kitu anakitaka kwa Diamond. Harmonize anatamani kuwa karibu na Diamond. Harmonize anampenda sana Diamond, pengine miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kupita Wasafi wanaompenda Diamond. Mimi binafsi naona Harmonize anampenda Diamond kwa sababu hata ukiangalia maneno mara nyingi amekuwa akiyatoa Harmonize, unaona kabisa it's not fact. Kwa sababu gani? Ukisema kwamba eti mimi, yani anachomaanisha ni kwamba eti Wasafi hawakuwekeza kwake kwa namna kubwa, hawakuwekeza kwa maana yeye anaamini ametoka kwa ajili ya jamii, kwa ajili jamii haiwezi kukuamini kama hujaaminishwa. Umeelewa? Sijui na unaaminishwa vipi? Unaaminishwa na investment. Tunajua Wasafi pengine kunaweza kuwa kuna weakness nyingi ambazo wao wenyewe wanazijua, na hakuna sehemu ambapo unaweza ukawepo pasiwe na changamoto, lakini Harmonize ameheshimishwa na Diamond. Diamond amekubali jina lake kuwa chini ili kumweka Harmonize katika game nzuri, umeelewa? Sijui sehemu nzuri, kwa sababu tumeona nyimbo ya kwanza Harmonize alioitoa, nyimbo ya pili alioitoa, Mwana Diamond amehusika kwa asilimia kubwa sana kuhakikisha kwamba Harmonize anakaa pale, na pengine hata mimi pia ni muunge mkono nani Farhani. Diamond amemwandaa Harmonize kwa malengo mazuri na makubwa sana, lakini kwa bahati mbaya hakufika kwenye yale malengo. Treatment alizozipata Harmonize kwa Diamond, mimi naamini ni kubwa sana, na ndio kitu ambacho Harmonize kinamla mpaka leo, anatamani kuwa karibu na Diamond, lakini sasa ndiyo maana imefikia hatua anakuwa akimwattack, akimkosoa, akifanya nini, akimshambulia, kwa sababu Harmonize alishia kumshambulia Diamond. Unajua kama unakumbuka uwanja wa ndege kama sikosea, alikuwa anatoka jiji Marekani, sijui na vitu kama hivyo.
Yeah, toka Marekani.
Yes, alimwattack sana Diamond, aliongea maneno makali sana, pengine ni maneno ambayo Watanzania wangekuwa hawana awareness nzuri, leo hii Diamond tungemchukulia kama ni mtu wa namna gani sijui, lakini watu waliona tu kwamba huyu kijana anaongea tu kama vile amechanganyikiwa, kwa sababu hauwezi kutoa siri ambazo au ni huwezi kutoa siri ya kambi ambayo wewe uliwahi kuishi hapo. Ni sasa na wewe na mke, baada ya kumwacha sasa mwanamke alikuwa hajui kufanya kitu fulani fulani, ilikuwa ni ujinga. Wewe ndio uliishi naye huyo mtu ambaye alikuwa hajui. Kwa hivyo kwanza utakuwa jikosoe wewe. Kwa hiyo Harmonize mara nyingi amekuwa akimwattack Diamond, na Diamond mara nyingi amekuwa akinyamaza kimya sana, kutomjibu Harmonize. Mimi sijajua kwa nini pia Diamond anakuwa ananyamaza kimya, lakini mimi nimpongeze pia Diamond kunyamaza kimya kwa sababu mimi naamini miongoni mwa wasanii wa Diamond ambao waliwahi kupita pale wenye siri nyingi za Wasafi ni Harmonize, kwa sababu Harmonize amekuta Wasafi ni changa. Ni kweli kabisa, amekuta Wasafi ni changa. Sasa unajua unapokuta kitu kichanga, kama mlikuwa mnashindia miogo na nini, unajua vitu kama hivyo, yes, utaona namna gani ambavyo maisha yenu mnavyoishi na nini. Kwa hiyo yeye pia Harmonize anachojivunia ni kwamba anajua mambo mengi sana ya Diamond, kwa sababu Diamond wakati anaanza hizo Wasafi na nini na nini, na mwenyewe alikuwemo akiwemo na nini, na ndio maana anakuwa anamwattack kwa namna kubwa, Akitamani kwamba Diamond amjibu. Lakini pia tusiache kusema kwamba haya mambo anayofanya Harmonize leo Diamond ndio yeye amemtengeneza. Unajua Diamond pia ni mtu hayo mambo pia ya kiki kiki na vitu kama hivyo, na ndio mwenye hivyo vitu Diamond. Yaani Diamond ndio mwenye hayo mambo ya kiki na nini. Kwa hiyo huyu Harmonize katengenezwa na Diamond kwamba maisha bila kiki is not life, umeelewa, hayaendi. Kwa hiyo Harmonize anachokiangalia kwamba mbona kama anapotea hivi, niweke nini, anaweka. Mbona kama anapotea hivi, Kajala njoo anamchukua naye. Mbona kama anapotea hivi? Yeah. Kuna muda Harmonize anafanya haya mambo ili mradi akae kwenye peak kila siku. Lakini mimi simuungi mkono Harmonize kwa haya anayoyafanya, kwa sababu unajua Harmonize ameshakuwa mkubwa Tanzania, pengine kimataifa afanye vizuri, lakini kwa Tanzania ni msanii mkubwa sana. So yeye mwenyewe ana watu ambao wanamtazama kama brother na ana record label yake hiyo Konde Gang na vitu kama hivyo, na alizungumza kwamba sasa hivi itakuja kivingine, lakini ikionekana CEO unamwataki CEO wa lebo nyingine, means kwamba bado unamuwaza. Hata wewe Biva ukiwa na ex wako alafu unakaa unashikaji unaanza kumsimulia, unajua yule ex wangu yule, yani yule ex wangu yule ataona tu nitakuwa na demu mpya, yani maana yake huyu unamuwaza huyu ex wako bado yupo kichwani. Kwa hiyo anachokifanya Harmonize pia anampa credit Diamond kwa maana yes, huyu kijana bado ananiwaza na bado ananipenda. Kwa hiyo mimi simungi mkono Harmonize kwa haya anayoyafanya kiukweli, kwa namna moja au nyingine.
Na kusemekana kwamba zile picha ambazo zilitrend kipindi cha nyuma ni Diamond ambazo aliweza kuwatuma watu kuzifanya vile kwa kulingana na kauli ya Harmonize.
Mimi siwezi kujua sana undani wa hilo, pengine inaweza kawa kweli ama si kweli, lakini hata kama ni kweli hakuna sababu ya kuongea yeye Harmonize. Hata kama sio kweli pia ndio mbaya zaidi. Kwa sababu gani? Biva, mnapokuwa mna tofauti na watu, yapo mengi yanaweza yakasemekana na yakasemwa, kwa sababu watu mnapokuwa mna conflict, kumbuka kuna watu wengine pia wanaongeza mambo ili mradi kuchochea, umeelewa, hivyo vitu viendelee yani kiufupi iko hivi, wakati Harmonize anatoka Wasafi, maadui wa Wasafi walikuwa na Harmonize, umeelewa sijui. Sasa kama maadui wa Wasafi wako na Harmonize, wanachokifanya wao au maadui ni kuprovoke, kwa maana kuchochea zaidi, ili mradi Harmonize aende mbele, aende mbali sana, umeelewa, ili wakae naye vizuri, umeshanielewa. Hata pia baadhi ya Wasafi wanakuwa wanakaa na Diamond kwa ajili ya kuchochea Diamond pia muone kwamba yule kijana ni mbaya na vitu kama hivyo, ili mradi asimweke mbali, kwa sababu maisha ni riski, unajua. So anapotoka mtu somewhere kuna gap ya mtu mwingine kukaa, so watu wanatamani kwamba ukiondoka sehemu watu ni kama wewe Biva leo hii unaweza kuondoka, ukiondoka miujiza, so kuna baadhi ya watu wataumia kwa sababu wanakuhitaji, wanakupenda, lakini kuna baadhi ya watu wengine watafurahi kwa sababu watakuja wata replace ambapo wewe ulipo wewe kwa sasa, si ndio? Kwa na wao watakuwa wanashukuru yani kwamba da yule kijana bora alivyoondoka tu, kwa sababu mimi nimekava hii nafasi. Kwa hiyo wale maadui wa Wasafi ndio walimuunga mkono Harmonize na wao ndio walikuwa wanachochea hayo mambo. Kwa hiyo kwa chochote kinachotokea, oh, umeona bwana mwamba ndio yeye, unajua zile hayo pia anakuwepo, japokuwa kwenye maisha kuna mengi pia yanaweza kafanyika. Ni kweli inawezekana hata mtu akafanya jambo fulani ili mtu fulani aharibikiwe tu, kwa sababu sio najua iko naye mbali, vitu kama hivyo. Lakini anachotudanganya Harmonize mara nyingi amekuwa akimwattack Diamond, lakini akikutana naye anamchekea, akikutana naye anamkumbatia, akikutana naye anamshobokea. So wewe vipi, wewe adui gani? Wewe mbona unajua kuona Alikiba na Diamond kumbatiana na kuchekeana? Kwani wakutani wale? Mimi naamini uwanja wetu wa ndege ni mmoja tu, si ndio? Wapo Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo Alikiba na Diamond wakutana hata uwanja wa ndege, mtaoni wakutani, wanakutana. Hatujai kuona wakiwa wana hug, wanataniana na vitu kama hivyo. Hao ndo wahasimu kweli tunaojua sisi, sio Harmonize na Diamond. Au Harmonize na Diamond hawezi kuwa hasimu kwa sababu ni watu, yaani mbingu na ardhi. Unajua Harmonize, Diamond yuko faa sana kwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize anachokifanya sasa kushikamkia tu Diamond na kuonyesha kwamba na mimi nimo, umeelewa sijui. So mimi ni mshauri Harmonize kama ananisikia na ananitazama. Brother, wewe ni mkubwa sana kwa Tanzania hii, umeelewa, miongoni mwa hawa wasanii wakubwa ambao tunawategemea sana. So kuna watu unawatengeneza na kuna watu wanakutazama pia. Focus your, yani jaribu kupush kazi zako, jaribu kuangalia misingi ya jambo lako, jaribu kutengeneza vitu ambavyo unaona pengine ni vya msingi kwako.
Lakini unavyomwattack Diamond aliyekuwa unakaa na kina Alikiba mnafanya vitu, unavyomwattack Diamond unakaa na kina Mbosso, unatuonyesha ama unatuaminisha ni kwamba hata kitendo cha kukaa na Alikiba basi unakaa ili muumize nani? Diamond. Hata kitendo cha kukaa na Mbosso basi unakaa ili muumize nani? Diamond. Kwa hiyo tunaona pia uwepo wako wa Alikiba na unavyodai mwenyewe unampenda Alikiba, tunaona basi ni unafiki. Kwa sababu for real kama ni sio unafiki, dili na Alikiba fanya mziki wako, dili na Mbosso fanya mziki wako. Sasa unaanzaje wewe kidogo tu mara umeenda Insta story Diamond hivi na hivi na hivi, na maana makosa aliyofanya Diamond kwako wewe hajafutika bado, unatudanganya sana. Kwa hiyo mimi na tamani Harmonize afocus kwenye muziki wake, pengine atakuwa msanii mzuri sana kuliko haya mambo anayoyafanya. Hana nafasi, amuone mwenzake Rayvanny yule pale kwenda kimataifa nini, lakini hajawahi tena. Pengine mimi niliona miongoni mwa msanii ambaye angejibu ni Rayvanny, kwa sababu Rayvanny kwenye sakata la Mbosso na Diamond, Diamond alimention Rayvanny, alisema Rayvanny sijui aliwahi kuniambia hichi na hichi, unajua hivyo, unakumbuka hiyo issue? Rayvanny kujibu safi sana. Kuna mengine unataka uyaache tu yapite. Kwa sababu hata ukijibu usiamini kwamba watu watakuamini. Harmonize hata kama akisema mimi nimefanywa nini na Wasafi, watu hawatomwamini. Iwe kweli isiwe kweli, watu hatutomwamini kwa sababu tunajua wewe uwepo wako hapo Wasafi ndio mhusika. Kama ikitaka kukushusha ni jambo dakika sifuri tu ingekushusha. Kuna stories zimepita huko nyuma huko, tunasikia kwamba Wasafi wenyewe huyu Diamond ashagombana na baadhi ya watu kisa huyo Harmonize. Sasa unaanzaje kutuaminisha umma kwamba eti Wasafi hawajawekeza, Wasafi si lolote si chochote? Bro, unatudanganya.
Subscribe Miujiza TV.